Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye uchambuzi wa magazeti, na leo tupo kwenye meza ya magazeti hapa Kinondoni, na mkononi mwangu niko na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na niko na gazeti la Sports Extra, ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 5. Magazeti yametaradadi na niko na mashabiki wa aina mbalimbali hapa. Hebu nashika kwanza hii, shika kwanza hii, alafu mimi nina gazeti hapa la Sports Extra na habari kubwa kwenye Sports Extra leo ni Gamondi ashtukia jambo. Ihefu ya ikanda Yanga, na hapa kuna matokeo ya 2-1. Bwana, kama tunavyojua jana Yanga imekandwa goli 2-1 pale pale kuna kodimba la Highland Estate, na kipigo hicho kimezua mambo mengi. Mashabiki wa Simba wameonekana kuwa na furaha sana, sijajua ni kwa sababu ya utani au sababu ya nini. Bwana, inakuwaje kwanza?
Kama kaa vipi?
Bwana, wewe wakuitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Selemani.
Selemani. Mbona umepoa leo?
Hatujapoa, tunafurahi. Mtani kafungwa.
Unafurahi?
Mtani kafungwa.
Kwa hiyo wewe furaha yako ni mtani kupoteza.
Kapoteza pointi tatu nyingi sana. Leo tunaombea dua vijana wetu wapate ushindi, tuongoze ligi.
Kwa hiyo leo Tanzania Prisons leo Chali.
Mapema tu, mapema tu, mapema tu. Sisi hatuna mpira mwingi, sisi tunataka matokeo tu.
Bwana,
Matokeo tuongoze ligi basi.
Shida ni nini Yanga? Kwa sababu jana Nzengeli ndani, Aziz Ki ndani, Skudu ndani. Shida ni nini? Pacome ndani.
Jana ni mchezo wa makosa tu. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea watu wanakuadhibu na watu wanachukua pointi tatu. Kwa hiyo Yanga walikosea, Ihefu walipatia. Kwa hiyo nawapa hongera Yanga, wamecheza vizuri japokuwa hawajapata matokeo, lakini nawapa hongera zaidi Ihefu ana pointi tatu kapata uwanja wake wa nyumbani.
Ulitegemea matokeo haya?
Sikutegemea kwa sababu Yanga ni ipo juu kuliko Ihefu. Kwa hiyo sikutegemea matokeo yao. Lakini ndio maana tukaambiwa mpira yana matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo Ihefu wamejipatia mapointi tatu.
Kwenye hayo matokeo matatu ulibeti?
Jana sikubeti.
Bwana, huyu aliogopa kubeti jana. Bwana, inakuwaje kwanza?
Bwana safi kabisa, naitwa Makambo Jaya miguu 1000 mtoto mzima, kijana wa Yanga.
Kaka.
Ndio.
Jana Yanga imepigwa goli 2-1 na tupo hapa kwenye kijiwe cha magazeti. Gamondi ashtukia jambo, Ihefu ya ikanda Yanga. Hiki ni kipigo cha pili ujue.
Kwanza tu tuseme tu kwamba Young Africans jana kusema kweli. Mwalimu alikosea kwa sababu mwalimu alikosea. Unaangalia namna ambavyo Ihefu msimu uliopita na kikosi chetu kile ambacho kilikuwa ngangali cha kina Fiston Kalala Mayele, lakini tulienda pale tukapigwa 2-1. Jana mimi mwenyewe nilishangaa benchi la ufundi ambalo lilikuwepo tangu enzi za Nabi zimeshindwa kumshauri kocha Gamondi kwamba siku zote tunapokutana na Ihefu wanatupa shida. Nimeshangaa sana kuona first 11 ya Young Africans yote iko nje. Kwa maana jana aloanza first 11 ni Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Pacome Zouzoua. Si unanielewa? Mimi ni utazamo wa mpira ndani ya dakika 15 mpaka 20 nitegemea kocha Gamondi angefanya mabadiliko baadhi ya sehemu. Ukiangalia bwana mdogo nani Kibwana Shomari alikuwa hapandishi mashambulizi. Ukiangalia katikati pale ambapo alikuwa anacheza Zawadi Mauya pamoja na Shua Boy palikuwa pamekufa kabisa. Kwa hiyo nilitegemea pale sabu ya Kibwana Shomari, nilitegemea sabu ya Shua Boy pamoja na Zawadi Mauya wangetoka wale kusudi kuweza kuweka watu ambao watatuliza pale kati na kuweza kupushi mashambulizi kwenda mbele, kwa sababu ukiangalia bwana mdogo huyu nani Clement Mzize alikuwa anakosa misaada ya mipira ya mwisho, kwa maana kwenda kufunga magoli ambayo angeisaidia Young Africans. All in all ni mechi ya football, na vile vile si mashabiki wa Yanga bana, labda tulete utani kidogo. Hawa makolo washazoea, hawa makorokoro washazoea kubeti sana Yanga inapocheza. Si unanielewa?
Wewe unaibetia Yanga.
Yaani siku zote yani Yanga inapocheza wanaipa Yanga, wanaipa na timu yote labda Man City au Bayern, alafu wanatia hata milioni. Kwa hiyo jana makolo wengi wameliwa. Na hii ndio Young Africans ya mafanikio.
Nini? Ukitegemea na kuua.
Ndio maana kwambiaje wengi waliipa Yanga.
Yanga ukitegemea na kuua.
Ndio maana nakwambia hivi, yani Yanga ukitegemea kwa wewe kolo, lakini ni lazima uvunjike. Sababu jana kuna watu wametia mizigo ya maana na wameliwa. Na sisi tunasema hivi, hapana, mimi sikuweza kuliwa.
Ukiwemo wewe.
Jana niliweza kusikiliza interview.
Jana ulisaliti timu yako kaka.
No, jana sikuweza kuisaliti Young Africans, mimi niliweka GG. Yani mimi niliweka GG, sisi tumesoma Cuba, GG ilikuwepo.
Jana niliweza kusikiliza interview ya mzee mmoja akiwa anahojiwa na Kishamba kule kule Mbeya. Alikuwa anahojiwa, anaulizwa kwamba ni shabiki wa timu gani, akasema mimi ni Young Africans, alafu mimi vile vile ni Ihefu. Akaulizwa wewe leo utakuwa upande gani? Akasema Ihefu haiwezi kuchukua ubingwa, lakini Young Africans ipo kwenye nafasi za kugombea ubingwa. Kwa hiyo mimi leo nitakuwa Yanga japo sitokuwa na furaha. Yule mzee ni wa Ihefu, ina maana alishaona mbali
kwamba anapoteza ile game.
Yaani ile game anapoteza, si ndio wazee wa baraza wa kule. Hata ukiangalia jana Ihefu walikuwa wanaruzi nyingi sana. Ukiangalia wale ambao walikuwa wanaingia kiwanjani kuchukua wachezaji kwa ajili ya kwenda kutibiwa nje, walikuwa wako slow, kwa maana matokeo yale pale walishayatengeneza awali kabla ya mechi haijaanza. Na tuseme tu Young Africans tumepoteza, tunakubali, lakini game zijazo tutafanya vizuri zaidi hapa.
Bwana, jana kilichokosekana ni uwekwaji wa magoli kambani. Sasa Mzize ataka mabao ya Mayele.
Mzize anataka mabao ya Mayele, huwezi kumweka Mzize acheze na Skudu Makudubela akapata mabao.
Kaka, bado niko na mashabiki wa Simba. Bado niko na mashabiki. We kaka, we mambo ya Skudu. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari?
Fresh.
Umemsikia huyu kaka?
Mimi nimemuelewa vizuri tu.
Kwanza mbona umepoa?
Nimepoa sababu
Jana umeshanika nini?
Mimi sije kubeti. Mimi sije kubeti.
Hapa mkononi una gazeti la Mwanaspoti hapa. Ngoja tuwaonyeshe Mbrazili Minziro watambiana. Leo ni Simba, ni Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club. Ligi kuu soka Tanzania bara. Uwanja wa Sokoine Mbeya. Mnatoboa kwanza?
Sisi kama kawaida yetu, uzuri wa sisi Simba hatuna mambo mengi. Sisi timu yetu mbovu. Cha kwanza.
Ngoja kwanza. Timu yenu? Timu yenu?
Mbovu. Tunawalizisha wao wanavyotaka. Sio, umeelewa? Wao wenyewe wanajijua. Sisi mbovu timu yetu. Na ndio maana sisi mwalimu wetu hataki kusikia maneno ya mtu yoyote. Yeye anafanya kazi yake kama inavyomtuma. Hawezi leo tulikuwa tunaambiaga hawa, mwalimu anajitambua, hawezi akatesti kwenye mechi. Anataka pointi. Eti nimuingize huyu Mwenda Kapombe mzima yuko nje. Haiwezekani. Lazima aanze avulu mtiti. Akipata matokeo ndio anaingiza hawa njegere njegere hawa. Sasa hawa timu yao bora wamesema iko vizuri, maana kila mtu ana mapana. Sasa leo kaanza Zawadi Mawia. Zawadi Mawia kaanza, umeona kilichotokea. Kati hamna kitu. Shwaboi kaloa, Mwamnyeto chali. Mipango hamna, watu wanatembea tu.
Kaka, ile ni timu ya mpira wa miguu kaka.
Subiri basi, hizo timu ya miguu usitetee.
Twende kazi.
Huo ndio ukweli. Uwasia ndio kwa hivyo. Football haina kutesti. Football ni indirect. Weka watu wafanye kazi. Haya mengine ya dharura tu. Sasa Yanga leo chukua jana tuliwaambia hizi. Huku Mbalali na timu yenyewe mzima tutaona huku uzima wenu leo.
Kama uliwaambia, mbona uliwabetia?
Sijawabetia. Mimi sema uongo, sibeti. Mimi sibeti timu yangu Simba wala Yanga wala Kola sibeti. Ila mchezo football ilivyo siku zote usiende na matokeo. Yanga wenzetu kufungwa hawataki.
Hawataki kufungwa.
Kabisa. Kwa sababu wao wakifungwa hata mwalimu hafai.
Yaani Yanga hawataki kufungwa na nyinyi mnataka mpira mzuri.
Sawa. Akizidi akitokea mambo kama haya tunakubali kwa sababu ametokea. Ndio maana makundi tumeingia vutu vutu, lakini tumeingia. Lakini tumeingia. Sasa wao wanasema haiwezekani, tutaka mpira biliani, mpira nini? Sio kweli, mpira ukipata ndio umekipata.
Kwani jana wamecheza butu butu?
Nani?
Jana Yanga wamecheza butu.
Sasa jana umeonaje? Sio luka luka tu.
Bana, kwani nyinyi mlitakaje? Gazeti la Mwanaspoti leo linauliza kwani nyinyi mlitakaje? Ihefu yatibua tena, yaitibulia tena Yanga.
Na sisi Sawa sawa.
Kazi ipo Geita.
Kama mimi ni mimi wangu mimi. Mimi najua kwamba Yanga hapa lazima wakae.
Kwani nyinyi mlitakaje? Gazeti linauliza.
Sisi wanataka wafungwe hivyo hivyo.
Bado niko na mashabiki. Bado niko na mashabiki. Huyu alikuwa anataka Yanga afungwe. Bado niko na mashabiki hapa. Mzee, kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Niko fiti.
Mbona umechoka?
Sijachoka mimi.
Wewe wakuitwa mzee nani?
Mimi mzee Kilewa, Rashid Kilewa.
Mzee Kilewa?
Kilewa, Rashid Kilewa.
Na nimeona umepiga hapo wananchi hapo juu hapo, japokuwa nimeona umepiga wananchi.
Mimi na uhakika na Yanga kwa sababu Yanga mara nyingi huwa inachukua ubingwa kupitia Ihefu. Mwaka ya raundi zile za kwanza ilipofungwa Yanga ilichukua ubingwa. Na sasa hivi ndio mwendelezo wa kuchukua ubingwa. Ili kufungwa jambo la kawaida. Hawa wakina Simba ambao wanasema kwamba labda ndio tayari Yanga imepotea, Yanga ile ni imara. Waone tayari wao wameshaanza kutangulia kuingia kwenye makundi ya barani Afrika. Maana yake ni kwamba wanacheza mpira ambao wa kisasa. Lakini huu mpira ambao unaochezwa, Simba nina imani kwamba ataona kwamba hatafika mahali popote. Nina imani kabisa. Yanga kama Yanga wataipenda. Wataipenda.
Kwa sababu kuipenda kwa Yanga kwanza haitishwi. La pili mipira yake inaeleweka. Kwa hiyo ubingwa unakuchukuliwa na Yanga unaanzia kwa Ihefu kumfunga.
Wewe jana ulitegemea matokeo gani jana?
Mimi jana nilitegemea kufunga, lakini najua kwamba ile timu ni ngumu kwake, ile ni Mbarali, na tuenda kuchukua mpunga kabisa kule kwao. Na tulishindwa kuchukua ule mpunga.
Mlipelekwa mashamba ya mpunga huko mkalima huko kwenye majaruba.
Sasa jamaa wetu wanatia mkono tunapokwenda na mechi zetu za kibigi kubwa kubwa zile, Simba wanatia mkono.
Lakini sasa mtani wenu mbona akienda pale anashinda fresh?
Ndio maana nakwambia hivi, wao na balaa lao wanaoliweka pale. Na ndio maana wao wanapofika pale wanatambulika zaidi kuona kwamba sisi wametushindwa, lakini wao ndio wanaomba kwamba sasa hivi ndio tutakuwa ubingwa wanaopoteza.
Kwa nani ambaye anaweka balaa pale?
Simba.
Bwana, Simba wanasema mnaweka balaa lenu pale kwenye uwanja wa Highland Estate.
Hawa hawana lolote sasa, na bata kakosa maji. Kwanza wenyewe wana matatizo kuto kuvaa viatu. Hawa ni chura, chura churani. Hawana chochote. Hawa wanatapatapa kwa sababu mfumo wanaoingia nao kujiamini mpira hauko hivyo.
Bwana, ngoja kwanza. Jana Yanga amepoteza goli 2-1. Gazeti la Mwanaspoti linauliza kwani nyinyi mlitakaje?
Sisi tulitaka mdomo wao wanaozoea kuongea sana ushinde, lakini mdomo wao umeishia gesti tu, walikolala wakaingia kwenye tope wakanasa. Kule Mbarali wanalima mpunga na unajua kule ni tope, wameingia kwa mazoea wakanasa tena na wakapigwa mbili.
Wewe ni shabiki wa mnyama, ngoja tuwaonyeshe Mbrazili Minziro watambiana leo.
Minziro ni sawa sana kitoto cha bata tu, kwa sababu Yanga mwenyewe bata yule chura churani, kitoto cha chura, tunakamata, tunadunda, tunatembea. Sisi tunashinda, sisi ni Simba, hatuwezi kucheza na chura. Sisi Simba saa zote hata kikimbia na kanyaga chura anatembea. Minziro hawezi kutufunga sisi. Sisi Mbeya leo tunashinda si chini ya goli 3.
Basi sawa, nitakuja hapa kesho.
Njoo mimi tena hata kuitaka nikuachie pesa uje hapa uchukue pesa nayo nyingi tu, kwa sababu wao Yanga wao wameamua mpaka mpira umewashinda, wanaamua kumpiga golikipa. Ina maana mfumo wao wa mpira ina maana mfumo wao umewashinda. Wao wanajua sana kusajili wachezaji wanaoweza kupiga marangi kwenye nywele. Sisi Simba tuna Mbrazili Robertinho. Information tunazocheza sisi sio lazima wajue, na ndio maana watu wasiojua mpira wanasema Simba haichezi. Sisi tunacheza taratibu mpaka tunakwenda kucheza na Wydad tena kule. Kwa hiyo Yanga kama wanajua mpira, mbona wao wafiki tulikofika sisi? Wana miaka 25 ndio wanatoboa.
Bwana, gazeti la Sports Extra nasema kazi imeanza huko Simba. Robertinho atangaza mambo mawili.
Robertinho akatangaza mambo mawili. Kwanza naomba nijue kwani kuna nini leo? Yaani sijajua kwamba
leo ni Tanzania Prison dhidi ya Simba.
Tanzania Prison anacheza dhidi
ya Simba, na leo ndio furaha ya wana Simba kwa Yanga kupoteza jana.
Labda tu niwaambie. Yaani leo matokeo hatakuwa kwa Simba.
Yanakuwa kwa nani?
Kwa sababu gani? Ukiangalia Tanzania Prison sawa na Simba Sports Club mpaka sasa hivi wameshakutana mara 29. Katika 29 walizokutana Simba kashinda mara 17, Tanzania Prison kashinda mara 6, sare wametoa 6.
Sasa uone hapo kwamba uone kwamba Simba
angalia sasa angalia aina ya matokeo waliyopata Prison. Sawa. Prison wamewafunga Simba mara 6. Lakini kwenye 6 wawafunga Simba, moja wamewafunga hapo kwa Mkapa na mara 5 wamewafunga wakiwa pale Mbeya. Si unanielewa? Kwa hiyo leo Simba asitegemee matokeo. Kwa sababu gani? Young Africans jana tumepoteza. Tumepoteza sisi. Mimi hakika kuna wazee wetu ambao wako Mbeya kule. Sisi tunawaamini.
Kwa hiyo kwenye mpira Kwenye mpira tena basi mnategemea wazee.
hawajalala. Sio tu wazee. Kwani wao jana ilikuwaje? Si wazee ndo walifanya kazi? Kwa sababu gani? Wao haiwezekani yao yao anavyojua kumilika ile kuituliza ile mali, lakini yao yao jana mipira inakuja anashindwa kabisa kufanya vitu. Mwangalie Dr. Khalid Aucho, kiungo bora wa Tanzania, MVP wa msimu huu ambao umeanza. Jana alikuwa yani haeleweki anacheza kitu gani. Ina maana yeye alishavurugwa na wazee wa kule. Na sisi wazee wetu wa kule hawajalala kwa ajili ya Simba.
Kaka, twende kwenye game ya leo. Nani anapigwa leo?
Yani leo Simba wanataka wasitake. Leo watapoteza. Watapoteza kwa sababu gani? Aina ya mchezo ambao wanacheza ni mchezo wa slow sana. Ni Mchezo wa soka afu hawamiliki mpira.
Na ndio mchezo huo ambao wanapata matokeo.
Sasa mchezo ambao wanapata matokeo lakini hawamiliki mpira, wanakutana na timu ambayo ina kasi, afu wanakutana na timu ambayo wachezaji wao wote wako physical kuanzia golikipa mpaka namba 9. Simba leo wasitarajie matokeo kabisa. Yaani Simba leo waingie kwa matokeo kwamba waende wafanye wanavyofanya, wapate hata sare basi yani.
Bwana, Simba leo asitegemee matokeo. Neno moja tu kwa huyu bwana.
Huyu tumemzoea. Huyu tumemzoea, sio mara ya kwanza. Mechi ya Costa aliongea yuko pale, shahidi alikuwepo yule. Umeelewa? Hapo kaonekani. Kwa kubebwa wewe mbona ukubebwa jana? Wewe mbona ukubebwa? Huyu haibebwi vipi? Alafu huyu hawa shabiki wa Yanga hawataki kuamini kama wamefungwa.
Bwana, mimi naenda kumaliza kuongea na Ahmed Ali wa hichi kijiwe. Hichi kijiwe kina Ahmed Ali. Ngoja tumfuate Ahmed Ali tupige naye story. Tumeanza huko Simba. Robertinho atangaza mambo mawili.
Leo ni yani mwendo wa ushindi. Mwendo wa ushindi. Mwendo wa ushindi. Huyu kijana aliyosema kwamba leo hatutoboi ndio maneno yake, kwa sababu hata kwenye Coast alisema hivyo hivyo, nyie leo hamtoki. Kesho yake tunakuja anamwambia vipi? Oh, refa sijui nini, wapi na wapi. Mpira utatembea, mtauona, wala msio na shaka.
Kwa hiyo leo boli linatembea leo.
Linatembea bila wasiwasi. Sema vijana jana da wameloa sana.
Bwana Minziro, Brazil wametambiana huko.
Lazima watambiane kwa sababu kinataka kionyeshwe kitu. Yaani leo kitaonyeshwa kitu.
Wewe unategemea nini leo Matokeo aina gani?
Mimi nategemea matokeo.
Matokeo yapo ya matatu.
Matokeo ni ushindi.
Ushindi tu basi.
Ushindi. Yaani katika hii ligi sasa hivi. Yaani ukimpata kumpiga piga. Yaani usimdharau hata mtoto mdogo, kwa sababu mimi kuna siku nimesema hapa hapa kwamba katika hii ligi kila timu ambayo imeingia kwenye hii ligi ina maana inataka ishindane, inataka ichukue kile ambacho kila mtu anakiwania. Sawa? Kwa hiyo huwezi kukutana na timu ndogo ukaidharau, ukasema kwamba hii timu nipangie kikosi chao, hii timu niidharau nicheze hivi. Itakupiga tu kwa sababu nayo inataka matokeo na inataka ushindi.
Bwana, neno moja kwa watani wako jana wamepoteza 2-1. Neno moja tu dogo tu.
Wale Hawawezi.
Bwana, ngoja tuyagusie kile kilichoandikwa kurasa za nyuma za magazeti haya. Arsenal Man U zilipigwa, zapigwa, Madrid yaua UEFA. Moto wa Liverpool kuwaka Anfield. Arsenal Madrid, Arsenal Man U zapigwa. Bwana umechezea bwana.
Arsenal nimechezea, nimekubali, lakini mimi kwenye kundi langu sasa hivi nashika nafasi ya pili. Sawa. Wanaongoza wana pointi 4, mimi na pointi 3 na bado kuna michezo takriban mitatu ambayo imesalia. Si unanielewa? Arsenal sio kwamba tumefungwa lakini tulicheza vibaya, tumecheza vizuri, lakini siku zote matokeo ya football ni ya kushangaza mno. Lens ukiangalia kwenye ligi yao pale nani Ufaransa wanashika nafasi ya 15. Si unanielewa? Kwa hiyo ni kibonde, lakini angalia kibonde leo hii kampiga mtu ambaye kwenye EPL anafanya vizuri. Mechi ijayo sisi tunacheza na Sevilla. Sevilla nao vile vile kwenye ligi yao hawafanyi vizuri.
Lakini kwenye Champions League
Kwenye Champions League hawako vizuri mpaka sasa hivi wana pointi 1 tu, kwa maana wamesare na wamepigwa, na wanakutana na Arsenal ambao iko vizuri, na vile vile hawa Sevilla sasa ndio watakao tupa sisi uongozi wa nini wa kundi. Kwa sababu tukishampiga wao tunashika nafasi ya kwanza, tunakuwa pointi 6. Lens akienda kukutana na hawa nani PSV, yani anaenda anakaa tu. Si unanielewa? Kwa hiyo PSV anakuwa anashika pale, anakuwa pointi 4, sisi tuna 6, tunaongoza kundi. Mechi ya mwisho tutakapokutana naye yoyote yani anakuja anakalia sisi 16 bora, yani ni kama tunakunywa maji vile na chakula yani brother.
Bwana, sisi tulikuwepo hapa kwenye kijiwe cha magazeti. Mimi nakushukuru sana, wewe ndio mwenyeji wangu hapa.
Sawa sawa.
Mimi nakushukuru sana. Tumekuja tumepiga story hapa, tumeangazia kilichojiri kwenye magazeti ya leo.
Ila naomba bubu yule kidogo aujiwe yule bwana Simba na hasira yule.
Mimi sio mtaalamu sana wa lugha za ishara.
Sawa.
Kwa hiyo utanisamee.
Hamna shida.
Sio mtaalamu sana wa lugha za ishara zile, utanisamee.
Hamna shida. Basi karibuni na kesho pia. Tuweze tuna jambo letu leo tunalifanya leo.
Wewe mbona sura imekunja wewe?
Tuweze kuwakilisha.
Wewe ni mwananchi eh?
Na mimi sio mwananchi. Mimi mnyama afu na hasira kali.
Wewe ni nani? Basi sawa. Sisi kutoka hapa kwenye kijiwe cha magazeti hatuna la ziada asubuhi hii ya leo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera ni Almasi Adamu na hii ni Kishamba TV.